Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakizia sala wassalam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu lmashi ila salah, sharh kitabu adabu la kuiendea sala, na tuko katika kitabu aljanaiz, kitabu cha mambo ya jeneza, na tunaangalia katika darsa hii katika kauli yake shekhe tuliyoanza jana kuisoma, alwajibu fi kafnihi thawbun yasturu jami'uhu. Hii tulisoma, tunasoma sharhi yake leo. Anasema shekhe, alwajib almujzi thawbun yasturu jami'i. Anasema alwajib, kilichokuwa cha wajibu na cha lazima, almujzi chenye kutosheleza, thawbun ni nguo ambayo yasturu jamiu jasadihi, itastiri kiwiliwili chake chote yule maiti. Hii ndiyo wajibu. Fa in lam yujad, ikiwa hapakupatikana, satra aura thumma ras, basi itasitiriwa uchi utupu wake, kisha kichwa, rasi, kichwa chake, wama yalihi, na yale ambayo inafuatilia kile kichwa chake, wayajalu ala rijlaihi, na patajaliwa katika miguu yake miwili patawekwa idhkharan au ghairuhu, miti inaitwa idhkhara, ni mti tu, au ghairuhu, au miti mingine sio kwa huo, minan nabati, katika mimea hii. Nayo hayo li hadithi jan Habab ibn al-Arat radiyallahu anhu, kwa hadithi ya Habab ibn al-Arat radiyallahu anhu. Wa fihi, na ndani hadithi hiyo anasema kutila Mus'ab ibn Umair, aliuliwa Mus'ab ibn Umair yauma Uhud, siku ya Uhud. Falam najid lahu ma nakfinuhu, hatukupata sisi kwake yeye kile ambacho tutaweza kumkafini, yani ya kumvisha sanda bihi kitu hicho, illa burdatan, isipokuwa guo moja tu. Nalo hizo idha ghattaina biha ra'sahu, tutapofunika guo hilo kichwa chake, kharajat rijlahu, basi miguu yake itatoka nje, itakuwa iko nje. Wa idha ghataina rijlaihi kharaja ra'sahu, na tukifunika miguu yake miwili basi kichwa chake kitakuwa iko nje. Fa amarana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi akatuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam an nughtiya ra'sahu, tufunike kichwa chake, au naja wa an naj'ala ala rijlaihi, na tujalie katika miguu yake miwili, min al-idkhira, katika mti huu idkhira. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakam 1276 na Muslim katika rakamu 6177. Wa hadithuhu, na hadithi yake radhiallahu anhu, fa fihi, na ndani ya hadithi yake yeye huyu amesema, lakin Hamzatun, lakini Hamza lam yujad lahu kafnun, haikupatikana kwake yeye sanda ya kuweza kumvika, illa burdatan malha, isipokuwa guo hili la malha. Idha ju'ilat ala ra'sihi, litapojaliwa kichwani kwake, qalasat an qadamaihi, basi hufunuka nyayo zake mbili, hubakia wazi miguu yake ule. Wa idha ju'ilat ala qadamaihi, na itapojaliwa lile guo katika miguu yake miwili, qalasat an ra'sihi, basi hufunuka kichwa chake ikawa kiko wazi. Hata muddat ala ra'sihi, mpaka paka wekwa katika kichwa chake, likavutwa kuja katika kichwa chake. Wajaala ala qadamaihi al-adhkhira, na pakajaaliwa katika miguu yake miwili adhkhira, huo mti idhkhira. Hadithi hii rawahu al-Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad katika rakamu 2700 27219 biisnadi sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Wa yafahamu min alhadithaini, na panafahamika katika hadithi mbili hizi, fi takfini Mus'ab wa Hamza, katika kutiwa sanda Mus'ab na Hamza radhiallahu anhuma, anna ma kaffanna bihi kafin li sitri al-aura. Inajulisha juu ya kwamba ma kufinna bihi, Yale ambayo waliofunikwa sanda kwa mambo hayo ilikuwa kafi li sitri auratin wa ma'aha ra'suhu, pamoja na kichwa chake, au qadamani, au nyayo mbili, ni yatosha kufunika. Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi sitri aura, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha pasitiriwe uchi wa ra's na kichwa. Wa an yuj'ala ala qadamaihi al-idkhira, na pajaaliwe katika nyayo zake mbili idkhira, huu mti wa idkhira uwe katika nyayo zake mbili. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliofanya. Kwa hiyo ikikosekana nguo ya kutosheleza kufunika, wajibu ni kufunika nguo ya mwili wake wote, lakini inapokosekana basi hutumia nguo kufunika uchi wake pamoja na kichwa chake. Hailazimishi lazim hata kama huna ukajitia hasara, hakuna kitu kama hicho. Hawa kina Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu tunasema leo kafunikwa hali kama hiyo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.